Sawa sawa. Mchezo huu ambao kwanza ulianza kwa wao kutanguliza bao, na ikafuatiwa bao la Faila Sufi Faisal Salum, na mwisho dakika
Za mwisho mwisho.
za lala salama 87 hivi alifunga Mudathir Yahya, na baada ya hapo mwamuzi akaongeza dakika nyingi kweli kweli mpaka nikaogopa 8 mwamuzi.
8. Mwenye sikuelewa
Na kwenye hizo 8 akafidia dakika 1.
No.
na sikujua hata zimekujaje zile 8.
Nilikuwa nakusikiliza sehemu fulani fulani nikajiuliza, huyu mwamuzi 8 kweli yani
Kwa kipi?
tuchambue performance nzima ya Stars. Naona kipindi cha kwanza possession ilikuwa kubwa zaidi, wakimiliki mpira Guinea, na Tanzania tukiwa tuna hati hati za hapa na pale, maingizo aliyofanya kocha Hemed Morocco, na hata kipindi cha pili, yes
Na hata kipindi cha pili umiliki wa mpira ilikuwa asilimia 60 dhidi ya 40 za timu ya taifa. Kwanza Chisano, pengine hapo hapo kumiliki mpira na kumiliki matokeo, kipi ambacho kilikuwa ni hitaji la kwanza la Stars kwenye mchezo wa jana?
kabisa Chisano.
Matokeo. Matokeo.
Performance ya timu ya taifa kiujumla kwenye mchezo wa jana, lakini pia aina ya matokeo ambayo ameyapata.
Licha ya kwamba tumepata matokeo, lakini performance yetu lazima iboreshwe. Yaani tusiridhike na performance ambayo tulikuwa nayo jana, kwa sababu hata wale Guinea walikuwa na nafasi ya kutufunga. Goalkeeper Ali Salim alikuwa kwenye wakati mzuri, akaokoa baadhi ya michomo. Kwa kwangu mimi matokeo yalikuwa ni muhimu zaidi kuliko kucheza vizuri au kumiliki sana mpira, na wakati mwingine ukimiliki sana mpira alafu usipopata matokeo haina maana yoyote. Kwangu mimi timu kucheza vizuri alafu ikapata matokeo unakuwa umepata kila kitu, lakini timu ikikupa matokeo unakuwa umepata kitu. Timu ikikupa performance nzuri, imecheza vizuri, haijapata matokeo, timu haijakupa kitu chochote. Kwangu mimi matokeo jana yalikuwa yanamata zaidi, na ikumbuke tulikuwa tunadaiwa mchezo mmoja, kwa sababu sisi sera yetu ni kushinda kwanza mechi zetu zote za nyumbani. Mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ethiopia tulitoa sare hapa. Kwa hiyo ilitubidi tutafute mchezo wa kufidia zile alama tatu ambazo tulitakuwa tuzipate hapa nyumbani. Kwa hiyo tumezipata jana kule tulipokuwa tunacheza na Guinea nchini Ivory Coast, lakini performance wise kipindi cha kwanza tulicheza vibaya sana. Kipindi cha kwanza binafsi sikuwa impressed hata kidogo, kwa sababu nilikuwa nawaona Guinea walikuwa wamefungua booster tangu kipindi cha kwanza. Hussein Habib Kamara anakuja juu muda mwingi, tulikuwa tuna uwezo wa kuwa na gap kubwa, kwa sababu ukiangalia Guinea kulikuwa ukimwangalia mstari wa kiungo wa Guinea na mstari wao wa mabeki kulikuwa kuna gap kubwa sana.
Abdoulaye Toure ndo alikuwa anacheza pale chini.
Sasa sisi kipindi cha kwanza tulishindwa kuexploit hizo half space nyuma ya ukuta wa viungo wa timu ya Guinea. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza tungekuwa bora kwenye kuutilize hizo half space ambazo walikuwa wanaziacha nyuma yao viungo wa timu ya taifa ya Guinea, basi ungekuwa tuna nafasi nzuri sana ya kukutana mara nyingi na mabeki wa Guinea na tungeweza kuwadhuru. Kwa hiyo kutokuwa na mwendelezo wa kuwafikia Guinea golini kwao kipindi cha kwanza, na timu haikuwa inacheza vizuri kwa sababu tulikuwa tunapoteza pasi nyingi, alafu tulikuwa tukicheza pasi fupi tunazipoteza. Na kwenye mpira wa miguu pasi fupi ndio pasi zenye uhakika zaidi kuliko pasi ndefu. Kwa nini? Kwa sababu pasi fupi mtu uko naye karibu, uwezo wa kumpigia pasi ikamfikia ni mkubwa mno, tofauti na kuriski kupiga pasi zaidi ya mita 10 ambayo inaweza mtu akaicheza kwa kichwa ikaharibiwa pasi yako. Alafu uzuri wa kucheza pasi fupi maana yake hata transition kufanya ni rahisi. Yaani wewe ukinyang'anya mpira, timu ina uwezo wa kumove haraka kama walivyokuwa wanafanya kipindi cha pili. Timu ikipoteza mpira, timu yako una uwezo wa kuanza kuli close gap lako wewe na wapinzani. Sasa kwa isivyo bahati sisi timu yetu kipindi cha kwanza haikucheza vizuri. Hili ni jambo ambalo lazima tuliadmit na timu yetu inatakiwa kuwa na maboresho licha kwamba tumepata ushindi jana. Kipindi cha pili niliona dressing room ilifanya kazi kwenye mapumziko, kwa sababu kipindi cha pili timu ilibadilika, haikucheza kama ilivyocheza kipindi cha kwanza. Wachezaji walikuwa more offensive, walikuwa wamejicommit zaidi, waliamua kugongana sana na wachezaji wa Guinea, na nafasi tulizopata ambazo zilikuwa, mimi nilikuwa nimehesabu angalau tungeshinda goli 3. Kwa hiyo kuna nafasi moja ambayo Mudathiri alimtoka goalkeeper. Kwangu mimi the better option ilikuwa ni kuassist kwa Cyprian Kachwele, though yeye aliamua kupiga na akakosa. Lakini kizuri zaidi kwetu tumepata hizo alama 3, lakini mwalimu na benchi lake la ufundi na watu wanaomsaidia kwenye idara yake ya ufundi wanatakiwa kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu, na Maboresho kwenye mechi zinazokuja, tuna mechi mbili na DR Congo za back to back. Mimi zile kwangu ndio mechi ambazo naziona ngumu zaidi kwenye kundi letu. Hata wageni ambao tumewafunga jana watakapokuja kwa Mkapa hawawezi kuja kinyonge. Mind you, wana advantage ya mechi mbili za back to back wanacheza na Ethiopia. What if wakamfunga Ethiopia hizo mechi mbili zote, watakuwa na alama 6. Alama 6 afa na mechi moja hapa nyumbani kwetu. Ya hiyo mechi anayokuja kucheza hapa, ana uwezo akakakamaa apate matokeo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujua kwenye mechi mbili zinazokuja dhidi ya Kongo tunahitaji vitu gani. Ni ngumu zaidi kusema tuna demand ya alama 6 za Kongo, utakuwa ni uongo, lakini tunayo nafasi ya angalau tukapata alama 4 mbele ya DR Congo. Uwezekano huo upo, mimi ninaamini. Kwa hiyo sisi nafasi ya kuendelea na mashindano kwa maana ya kupata tiketi ya kwenda AFCON mwakani, naona nafasi tunayo, isipokuwa tunatakiwa tutengeneze mazingira timu yetu, hawa wachezaji wanaoitwa wawe na mwendelezo. Ukimtoa Ali Salim, nakumbuka wakati Aishi Manula anadaka timu ya taifa, ilifika wakati yeye ndo mchezaji ambaye alikuwa na consistency peke yake. Wachezaji wengine wote walikuwa wanabadilika badilika. Sasa ile hamwezi kuipata rhythm kwenye timu ya taifa kwa sababu coordination ya timu ya taifa haijengwi kwa mara moja. Hawa wachezaji wanatakiwa wakutane mara kwa mara. Watakutana vipi? Lazima wawe na viwango ambavyo vina mwendelezo kwenye club zao ili mwalimu aone kuna haja ya kuwaita kwenye national team. Lakini mimi kwangu jana kucheza objectively na kupata matokeo ilikuwa ni chaguo sahihi, lakini timu yetu tunahitaji kuifanyia maboresho kama tunataka kuwa na timu bora siku za mbeleni.
Gift Choni, wakati Stars wanafungwa bao la kwanza ni kama liliwaamsha kutoka kwenye usingizi wa pono. Binafsi niliona timu ikiwaandama sana vijana wa Guinea, na walau sasa ilianza kufunguka kutengeneza nafasi. Kiufundi ni kipi ambacho kiliongezeka baada ya Stars kufungwa bao la kwanza?
Awareness, yani awareness iliongezeka kwamba tuko kwenye mashindano na tayari tumepoteza bao 1-0. Kwa hiyo kila mtu ni kama akawa alerted kwamba kuna namna ambavyo inabidi tuongeze nguvu. Na kuongeza nguvu kwa namna gani? Namna ambavyo unaweza ukawa bora kwenye eneo la ulinzi, lakini hivyo hivyo unavyo operate, unavyokwenda kushambulia. Kwa kifupi, kitu cha zaidi ambacho kiliweza kutokea ni individual brilliance, uwezo binafsi. Lazima tumsifu Faisal Salum ambacho aliweza kukifanya, kwamba kwa eneo lile kuopti kupiga na kuweza kufunga, ina maana ile ili gain momentum ya timu kwa ujumla wake. Kusingekuwa na bao lile, ina maana bado timu ingekuwa inacheza down. Kwa hiyo timu ilikuwa down, wachezaji wengi waliamua kurudi kwenye, wakawa wanakuwa wengi kwenye eneo la ulinzi, wanatengeneza numeric advantage baada ya kuwa tumeruhusu bao lile, wakijaribu kuona kama wanaweza wakacheza total football, kwa maana ya kwamba wote wanarudi, wote wanakwenda, though hawakuweza kuioperate per se, kwa maana ya kwamba walikuwa wengi wanakuwa kwenye eneo la ulinzi mpaka Mzize alikuwa anarudi, unaona ana sweep mipira mingi, Edwin Balua kuna mpira aliusweep kwenda kusababisha kona. Ina maana wakaona hapa kuna hatari ambayo tunaweza tukaisababisha kama tukiendelea kuruhusu mabao mengine, wakabaki wachache kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni ikitokea imepatikana nafasi, it's okay, lakini tusiruhusu mabao mengi. Good enough, Faisal individual brilliance, uwezo binafsi, anafunga bao ambao inarejesha momentum, wanaanza kucheza rhythm kwa rhythm nzuri. At the end of the day wanatengeneza nafasi nyingine ya kuweza kufunga bao la pili.
Sawa, kwa sekunde chache sana, Lugendo pia. Mimi natatizika sana uwanja wa Taifa sisi kwetu sasa ndo umegeuka wa kutisha kuliko sehemu yoyote. Yaani sisi ugenini ndo
Of course.
Na kama unakumbuka kuna mechi walishawahi kucheza, nafikiri ni Misri ilikuwa, wakashinda.
tunashinda kuliko ugenini. Yaani walicheza na Uganda, Misri wakashinda, walivyofika hapa wakapoteza.
Yes. Wakapoteza.
Kule kwa Kongo walisare 1-1, walivyofika hapa wakapoteza.
Imekuwa ni tatizo kubwa.
Kwa Benin wamepoteza hapa wakaenda kushinda ugenini.
Walisare mpaka na Algeria ugenini na wakapoteza pa mabao mawili.
Mi nafikiri labda tubadilishe labda
Kwamba tukachezea
Yaani
hapana, tucheze hata Zanzibar.
neutral ground.
Si inafaa. Mimi maoni yangu, unasikia?
Bado kina Faisal watajiona hapo nyumbani.
Hebu Irene iweke sawa hiyo hapo.
Maoni yangu.
Nani Omi anairekodi.
Sawa. Mi maoni yangu, kwa sababu tumeshaona mechi kadhaa ambazo tukicheza huko kwa wenzetu tunapata matokeo tena mazuri, lakini tukija hapa nyumbani tunaanza upya ama tunapoteza. Mi maoni yangu ingependeza tukachezea hata Zanzibar pale New Amaan Complex. Itapendeza kwa sababu Benjamin Mkapa anaona kama ishaanza kuwa tishio kidogo, lakini kuliko sasa tupoteze vyote, bora tupate kimoja.
Bora
Zanzibar New Amaan Complex iko pale, tunaweza kuchezea.
wavuke hata maji kidogo.
Safi.